Sasa wakazi wa jiji la Mbeya na vitongoji vyake wanaamini kwa kila tone kwa kunywa maji ya afya. Afya Pure Drinking Water sasa yanapatikana Mbeya kwa ujazo wa mili 350, 500, lita 1.6 na lita 13. Kwa mahitaji yako ya maji safi ya kunywa kwa jumla na rejareja, tupo eneo la Mabatini jijini Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0746377677 au 0757222994 au 0762339379 au 0763600800 au kwa barua pepe info@manhaulage.co.tz. Tunaamini kwa kila tone kwa kunywa maji ya afya, nyote mnakaribishwa.
Katika sura ya 16 aya nambari 90, Suratul Nahl, Allah amezungumza hivi na itakuwa ndo aya yetu katika msingi wa hotuba yetu ya leo. Ndugu zangu katika imani, Allah ameanza kusema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Aya imeishia hapo na tuisikilize vizuri hiyo aya. Ndugu zangu katika imani, aya imeanza kwa kusema inna Allaha ya'muru bil 'adli, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala anaamrisha mtende uadilifu, mfanye uadilifu. Uadilifu ni kitu gani mpaka Allah akakuamuru ufanye uadilifu? Na huo uadilifu ufanye kwa nani? Yote yamebainishwa katika dini yetu. Hatuna sababu ya kukopa maneno kutoka sehemu nyingine yoyote. Qur'ani imekamilika, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yamekamilika, na hivyo viwili ndio mwongozo kwa Waislamu. Na sisi ikiwa ni miongoni mwa hao Waislamu, turidhike na tukubali hayo kwamba ndio mwongozo wetu. Maneno ya Allah yanasema na yanaamuru, yanaelekeza kwamba tuwe waadilifu. Al-adlu huwa i'ta'u kullu au kulla dhi haqqin haqqahu. Uadilifu definition yake wanawachuoni wametafsiri ya kwamba maana ya uadilifu ni kukiweka kila kitu sehemu yake, ni kumpa kila mtu stahiki yake, ni kusema maneno sehemu panapotakiwa kusemwa, ni kunyamaza pale panapostahiki kunyamaza, ni kutenda pale panapostahiki kutenda, ni kutokutenda pale panapostahiki kutokutenda. Al-adlu, uadilifu, definition yake ni hiyo. Na wanawachuoni wameenda mbali zaidi ya hapo, lakini turidhike kwamba Allah aliposema anaamrisha tuwe waadilifu, uadilifu maana yake ni kumpa kila mtu stahiki yake inavyostahiki na kutompa mtu stahiki yake pale isipostahiki, na huo ndio uadilifu. Ayuha alahibba, Allah subhanahu wa ta'ala ni fundi wa kupangilia maneno. Kwa kuwa kila mmoja ameambiwa apewe haki yake kwa uadilifu, basi Allah ametuamuru wale wote wanaosimamia haki waweze kuzisimamia hizo haki kwa uadilifu. Miongoni mwa huquq, miongoni mwa haki alizotuamrisha Allah, al-adlu bainaka wa baina khaliqika. Je, unampa Mola wako haki yake stahiki? Kwa sababu miongoni mwa uadilifu unaotakiwa kutoka kwako, kwa sababu Allah katika sifa yake yeye ni adilun walaysat jair, yeye ni mwadilifu na sio mwenye kudhulumu. Kwa kuwa yeye amesifika na sifa hiyo, akawaamuru pia watu wajipambe na sifa hiyo, kwa sababu ukijipamba na sifa ya uadilifu utakuwa umemsapoti Allah katika adala yake, katika uadilifu wake. Ndugu zangu katika imani, sasa sisi tumeambiwa tuwe waadilifu. Al-adlu bainaka wa baina khaliqika, uadilifu baina yako na baina ya muumba wako. Anta adilun, je, wewe ni mwadilifu?
Je, unampa Allah stahiki zake? Inna Allaha inna salata tanha anil fahshai wal munkar, hakika ya sala inamzuia mtu na machafu na maovu. Je, amri hii umeitekeleza ikiwa ni uadilifu wako kwa Mola wako? Hal anta tusalli, hivi kweli wewe unasali? Hal anta taqumu bainaka wa baina Allah, wewe unasimama mbele yako na Mola wako ukamsifu, ukamtukuza, ukamuomba, ukamtaka mambo mengi, ukamsabihi, ukamkabir. Hal anta tafal hadha? Ikiwa hufanyi hayo, basi umefanya khiana na hujafanya uadilifu bainaka wa baina rabbika, baina yako na Mola wako, umemkhini Allah subhanahu wa ta'ala. Al-adlu bainaka wa baina raiya, uadilifu baina yako na wale unaowaongoza. Je, unafanya uadilifu kwa wale unaowaongoza? Ikiwa ndio, fataba watibta wataba manshaa, wewe utakuwa ni mtu mwema. Ikiwa ni la, muda ni huu wa kuwa mwadilifu kwa raia unaowaongoza. Ayuha alahiba, aladlu bainaka wa baina zawjika au baina zawjatika, uadilifu baina yako wewe na mke wako. Je, unatekeleza uadilifu baina yako na yeye? Unampa haki zake stahiki? Je, unampa mavazi, unampa chakula, unampa makazi, unamwachia matumizi? Huo ni uadilifu baina ya mume kwa mke wake. Lazima usimame kwa uadilifu, na ikiwa hufanyi hivyo, humpi matumizi mke wako kwa sababu yeye anasubiri kutoka kwako, hujafanya uadilifu, na Allah subhanahu wa ta'ala atakupa iqab kwa sababu hukuwa mwadilifu katika hilo. Al-adlu bainaka wa baina auladika, uadilifu baina yako na baina ya watoto wako. Je, unawatendea uadilifu watoto wako sawasawa? Unawapa haki zao stahiki na kutakiwa kuwapa? Je, ufanye upendeleo juu ya familia yako? Jiulize, una watoto wangapi? Na katika hao watoto ni wangapi unawapa kipaumbele kwa kuwapa zawadi nzuri, na kuna wangapi ambao unawapiga mateke na unadhani kwamba sio watoto wako bali unawakandamiza? Je, unatenda uadilifu baina yako na watoto wako? Kwa sababu Uislamu haujaacha kipengele cha uadilifu katika jamii nzima, hata kwa watoto wetu hawa. Watoto inabidi tuwape uadilifu na tuwafanyie uadilifu. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam aliletewa mashtaka, hadithi ya Nu'man bin Bashir. Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhu alimpa zawadi moja kati ya watoto zake wawili. Mmoja kati ya watoto wake alimpa zawadi, na huyo mtoto alikuwa ni mtoto wa kike, na huyo mtoto alitambua haki yake yeye kama mtoto na haki ya mzazi kwa mtoto, lakini mtoto alitambua haki ya Allah subhanahu wa ta'ala, asije akawadhulumu wenzake. Baba ana watoto wengi, lakini kaniletea zawadi mimi peke yangu. Mtoto akamwambia baba, baba yangu kweli umenipa zawadi, lakini siipokei. Shuhudishe kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume awe shahidi juu ya zawadi hii ambayo umenipa. Je, ni sahihi kunipa zawadi mimi peke yangu na wengine wakaachwa? Baba ilibidi afunge safari mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, ya Rasulullah, nimekuja mimi nimempa mtoto wangu hadia, zawadi, lakini zawadi hiyo amekataa kuipokea mpaka nije kwako. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza yule baba mtu, je, zawadi hiyo uliompa huyo binti yako unao watoto wengine? Akasema nao. Je, umewapa zawadi inayofanana na hiyo? Akasema hapana. Akasema fattaqullaha, mche Allah subhanahu wa ta'ala, waadilu baina auladikum, na mtende wema na uadilifu kati ya watoto wenu. Basi yule baba alirudi, akarudi mpaka kwa mtoto wake, akachukua ile zawadi akaimiliki yeye, kwa sababu haistahiki kumpa mtoto mmoja zawadi na wengine ukawaacha. Faya ayuha aba, enyi baba zangu mlioko hapa, Enyi wazazi mlioko hapa, ni watoto wangapi mnao mliwapa zawadi kubwa na wengine mkawanyima? Huo sio uadilifu, na Mtume kakataza, i'dilu baina auladikum, tendeni uadilifu baina ya watoto wenu. Ikija katika jambo la zawadi, jambo la hadia, hadia inataka uwe na insaf, uwe na uadilifu bila kupendelea mtu yoyote. Kunazo zawadi ndogo ndogo ambazo unampelekea mtoto keki, na yule mwingine ukampa pipi, na yule mwingine ukampa biskuti. Hizi ni zawadi ambazo haziko katika package kwamba lazima wawe sawa. Zawadi kubwa, baba anaweza akapendezwa na kazi ya mtoto wake, akasema wewe katika watoto wangu watano, wewe ndio mtoto wangu sawa sawa, nakupa ile nyumba iliyokuwa kule Iganzo yako hiyo, au wengine watu waendelee kutangatanga na maisha yao. Hujafanya uadilifu, na kuto kufanya uadilifu unatengeneza conflict, vita. Je, umefanya uadilifu kwa wafanyakazi wako? Ikiwa wewe ndio boss kwenye kampuni, unao watu umewaajiri kwa mikataba mbalimbali, sawa, kampuni ni moja na waajiri wako uliowaajiri wako zaidi ya 10, na kila mmoja ana mkataba wake. Wako mwisho wa mwezi utakaowalipa 100,000, lakini wako watakaochukua 500,000, wengine watachukua 1,000,000. Kampuni ni moja, annasu sawasia kaasnani mishte, watu wako sawa katika majukumu kama vile ncha au asnani mishti ni zile kitana, kitana zile nani zake zinapokuwa sawa, lakini katika kazi majukumu watu hawawi sawa, kila mmoja na majukumu yake na atalipwa kutokana na kile alichokifanya. Sawa, kampuni ni moja, wako wanaolipwa laki kwa mwezi, wako wanaolipwa milioni kwa mwezi, wako wanaolipwa milioni 2 kwa mwezi. Ni kutokana na kazi halisi ambayo umekubaliana nayo kuifanya, na hiyo ni jaiz katika Uislamu. Wewe ambao unalipwa kiwango cha chini, usilalamike wala usiandamane kwa kusema kwamba mbona wote tuko kwenye kampuni moja, mbona fulani analipwa zaidi yangu mimi. Hapana, kila mmoja analipwa kutokana na kazi uliyokubaliana na bosi wako. Lakini kikubwa kwa bosi kama mwajiri, je, unamlipa haki yake kwa muda unaostahiki? Na ikiwa unamlipa haki yake kwa muda ule unaotakiwa, wewe utakuwa umefanya uadilifu, wewe utakuwa umefanya insaf. Uislamu umekataza kumkandamiza mfanyakazi wako, na miongoni mwa kumkandamiza ni kuto kumpa mshahara wake kwa muda stahiki. Utakuwa umefanya dhulma, na kama umefanya dhulma, ujue kwamba umetengeneza conflict baina yako na baina ya wale uliowaajiri. Wale uliowaajiri kwa sababu umewacheleweshea mshahara, tarehe imepita 30, 35, 40, 45, wana familia, wana wajomba, wana mashangazi, wanakula, wanaugua, wote hao hukuwapa mshahara. Wakati huo wewe bosi unaendelea kutaradad, unaendelea kula vizuri, unavaa vizuri, unatembea vizuri. Ukipata tatizo unakwenda kutibiwa, ukipata tatizo unasafiri wewe, lakini mwenzako umemfunga pale kamba. Tena kamba yenyewe sio miguu tu, umemfunga miguu pamoja na mikono, umemfunga na mdomo. Sasa hili ni dhulma, hujamtendea uadilifu, na mwisho wa siku inaanza kutokea husuma kwenye kampuni yako, inaanza kutokea ugomvi katika taasisi yako. Kwa sababu gani? Watu watakaa na kuanza kujadili kwamba bosi atatulipa leo, siku 15 zimepita, pamoja na sababu anazozitoa, lakini kwenye mkataba wetu sivyo hivyo, na sisi tunasimamia kwenye mkataba. Yeye kushindwa kutulipa sisi, yeye anatakiwa akakope, anakwenda kukopa, lakini sisi tusimame katika ile haki, kwa sababu nyuma yetu na sisi tunaofanya kazi, tuna wasichana wa kazi. Anaponicheleweshea na huku chini mimi pia nawacheleweshea watu wangu. Inna Allaha yaamuru bil adli, hakika ya Allah anaamrisha juu yenu muwe waadilifu. Uadilifu kwa wafanya kazi wako, walipe mshahara kwa kadiri ambavyo mlikubaliana na kwa muda stahiki, na huo ndio uadilifu. Ayuha alaiba, ndugu zangu katika imani, usipokuwa mwadilifu ujue unatengeneza taifa ambalo Unatengeneza familia ambayo utashindwa kuiongoza, utashindwa kuisimamia, utashindwa kuielekeza, kwa sababu wewe mwenyewe hujasimama katika kile kisimamo ulichoambiwa usimame. Ndugu zangu katika imani, Uislamu ni dini ya nasaha na tunapeana nasaha leo. Allah subhanahu wa ta'ala ametuamuru sisi tuwe waadilifu. Inna Allaha ya'muru bil adli, hakika ya Allah anaamrisha tuwe waadilifu. Uadilifu sio kwa binadamu tu, uadilifu sio kwa familia yako tu, uadilifu mpaka kwa wanyama. Mbwa unayemfuga pale nyumbani, unampa chakula, unampa maji. Ikiwa hufanyi hivyo, wewe sio mwadilifu na utaadhibiwa kwa hilo siku ya Kiyama, kwa sababu umemtesa mnyama kwa kutokumfanyia adhabu. Ndugu zangu katika imani, sio hilo tu, tumebainishiwa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna wanyama tumeambiwa ni halali kwetu. Kuna vichinjwa kama kuku na jamii yake ya ndege, lakini tunazo mbuzi, kondoo, ng'ombe. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelekeza, unataka kumchinja kichinjo chako usikitese, fahsinu dhabha, fanyeni wema kwenye kuchinja na fanyeni uadilifu kwenye kuchinja. Sio kwa sababu unataka kumchinja mbuzi ndio uanze kwanza kumfyeka miguu, ukamkata kwanza mapembe, umkate mkia kwanza kabla ya kumchinja. Fahsinu dhabha, fanyeni uadilifu na wema katika kuchinja. Jamii zetu leo, kazi zetu hazionekani katika ufanisi, ni kwa sababu watu hawafanyi kazi kwa hawako committed na kazi yao. Yaani mpaka bosi akusimamie hivi, asipokusimamia umesinzia. Mpaka bosi akuwekee kamera, asipokuwekea kamera hufanyi chochote. Ahibati fillah, tuache dhulma hiyo. Ikiwa ni mwajiri wa serikali, acha kuidhulumu serikali, na dhulma yako wewe ni pale ulipopangiwa kuingia kazini saa 2 ukaingia saa 4, ni pale ulipoambiwa kutoka saa 9 ukatoka saa 8. Hapo umeidhulumu serikali na umedhulumu raia wenye serikali hiyo, na wewe satusal yawm alqiyama, utaulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama.
Kuna uadilifu kwa wake zetu ambao tunaoa pengine wake zaidi ya mmoja. Mwenyezi Mungu anasema fankihu ma taba lakum minan nisai mathna wa thulatha wa rubaa fa in khiftum alla ta'dilu fawahida. Oweni katika wanawake mnaowapenda wawili au watatu au wanne, lakini ikiwa unaogopa kufanya uadilifu basi oa mmoja. Kwa uadilifu katika familia zetu, uadilifu kwa wake zetu jambo muhimu sana ambalo limekuwa linasahaulika. Mtu pengine akishakuwa na wake wawili anaanza kuegemea kwa mke mwingine, ataegemea kwa mke mdogo au kwa mke mkubwa, lakini swala zima la uadilifu analisahau. Na hii ni kitu kibaya sana katika kitakwenda kupeleka mahali pabaya sana siku ya Kiyama. So swala la kwanza, kwa sababu hizo wameshatoa amri, oweni katika wanawake wawili, watatu, wanne. Ikiwa unaogopa kufanya uadilifu basi oa mmoja. Na kule Mwenyezi Mungu ameamrisha kufanya uadilifu, inna Allaha yaamuru bil adli, Mwenyezi Mungu anaamrisha uadilifu. Na hapa akasema ikiwa unaoa wanawake wawili, watatu, wanne, ikiwa unaogopa kuto kufanya uadilifu basi oa mmoja. Ndugu zangu, swala la uadilifu ni swala kubwa sana katika Uislamu, swala ambalo lina mapana. Na hii mada tukianza kuizungumza hapa hatuwezi kuimaliza, lakini tunaombeni uadilifu, uadilifu katika kila nyanja. Uadilifu kwa watoto kama alizungumza khatibu, uadilifu katika familia, lakini uadilifu kwa wake zetu, uadilifu kwa wale wenye mke zaidi ya mmoja. Uadilifu ni kitu kikubwa sana, ni kitu ambacho kitafungwa kwenye shingo yako siku ya Kiyama, mzee utapata shida sana. Utaona raha saizi kwa wake wawili watatu hapo ufanye uadilifu mzee ni mtihani. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu inshallah tujalie uadilifu katika kila jambo, ajalie uadilifu katika familia zetu, watoto zetu, wake zetu, wafanyakazi wetu, na sio wenyewe tuendelee kufanya nao uadilifu. Mwenyezi Mungu atupe wepesi katika kufanyana hivyo inshallah. Na mwisho tuombeane dua.
Nasaha 24 TV.
على القرآن.